Asante Absalom. Kwanza na mimi nianze kusema kwamba kwa yoyote ambaye anamfahamu Jussa, ambaye amefanya kazi na Jussa, watajua kitu kimoja kwamba si mtu ambaye anasumbuliwa na aliyopita, wala katika kitu ambacho nakijua hata pengine asionipenda ni kwamba huwa siweki grudges. Naweza kutofautiana na wewe na ninachokiamini huwa nakisema kwa lugha ambayo inapaswa kusemwa ile ile ya kijusajusa. Wewe kuchukua ama kutokuchukua ni shauri yako, lakini mimi likishapita limepita na angaza mbele. Na kwa principle hiyo hiyo ndio maana hata swala hilo lizungumza la makovu labda ya kuwa wahanga, mimi wala sijioni kama ni mhanga binafsi. Mimi nachukulia kwamba ni miongoni mwa mapito katika safari ya kusaka mabadiliko ya kweli katika nchi. Unapokuwa na watu ambao wamejikubalisha kwa vibaraka wakafanya walioyafanya, nadhani wao wanapaswa kusumbuka zaidi kuliko sisi ambao tumeamua kusimama na misingi ambayo ilitupeleka katika chama kilichokuwepo na mpaka leo inaongoza kuwepo kwetu katika siasa ndani ya ACT Wazalendo. Na kwa sababu hiyo ndio maana utaona pengine ukiondoa haya masuala yanayoulizwa ambayo yanafanya au yanapelekea kuwa na ulazima wa kutaja tulikokuwepo, kwa sababu tunauliza maswala, lakini wala hutusikii tena kuzungumza kule, kwa sababu kwetu sisi ile sasa ni historia. Sisi maisha yetu ya sasa na yajayo ni ACT Wazalendo. Mtu yoyote ambaye anayeangalia, na sitaki kumzungumza Maalim, kwa sababu Maalim ni binadamu. Mtu ambaye anaizungumzia historia ya ukuaji wa chama tulichokuwepo, nadhani hawezi kukataa mchango mkubwa ambao umetolewa na Ismail Jussa. Lakini zaidi nadhani ni kwa sababu wengi wengine, na ndio hilo nasema lilisukuma pia kuchukua fomu, kwa sababu nadhani wengine tuna tatizo kubwa sana la uvivu wa kufikiri. Na kuhangaisha akili yako na bongo lako kufikiri ndiko kunakozaa mikakati mipya vipi kusonga mbele. Hamwezi kuwa chama cha siasa au vuguvugu la wananchi halafu mkawa watu static, mmebakia hapo hapo. Kwa hivyo nimeshiriki katika hilo kwa kiasi kikubwa sana, na hili ndilo lilopelekea wengine kuzuka. Maana kama nimesema, kwangu mimi haijawahi hata kunisumbua hata siku moja, kwa sababu kwangu mimi nasema naamini kwamba ukiona unapopolewa sana maana yake wewe ni mti wenye matunda. Na specifically swala la kwamba mimi ndio chanzo labda cha kumpotosha Maalim Seif, ili ukubali nadharia hiyo, kwanza unatakiwa ukubali kwamba Maalim Seif alikuwa labda ndio chanzo cha mgogoro, jambo ambalo nadhani sio mimi tu, Watanzania wengi na waliokuwa na CUF hawakubaliani nalo, na ndio maana wakamwachia Lipumba na kikundi chake pale cha kucheza bao, lakini wanachama kwa maelfu wakahama kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba Maalim Seif alikuwa sahihi. Sote tukirudi katika historia ya mgogoro ule, tunakumbuka kwamba ulianza kwa Lipumba kujiuzulu, kisha akatangaza kutengua barua ya kujiuzulu baada ya miezi 10. Mpaka leo mimi naamini na wazee wengi wanaamini kwamba kujiuzulu kwake kulikuwa na lengo la kuyumbisha harakati za Watanzania waliokuwa wameamua sasa kukiangusha Chama cha Mapinduzi. Alipoona ameshindwa katika lile, yeye na mwenzake ambao waliamua kutoka, baadaye akaamua kurudishwa wakati CUF na Maalim Seif wanaongoza harakati za kudai haki ya Wazanzibari ili kutuyumbisha tena. Alipokuwa hakufanikiwa, ndio maana sasa dola ikaamua kumbeba ili kukiteka nyara chama. Lakini ambacho hakukijua ilikuwa ni kama vile chura wamempiga teke, wametuongeza kasi, na sasa ambalo lilishindikana kufikiwa ndani ya CUF tunakwenda kulifanikisha ndani ya ACT bara na Zanzibar.
Naam, naam. Jipe kabwe.
Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.